Wafanya biashara walioko katika masoko mbalimbali hapa nchini ni tegemeo la wakulima na walaji kwa kuwa ndiko mazao yanakouzwa na kununuliwa. Wafanya biashara katika masoko hayo wanauza bidhaa zao katika mazingira ya hali zote, yaani kipindi cha mvua na jua, huku maboresho ya mazingira ya kazi zao yanahitajika kuboreshwa na mamlaka husika ili kutoa fursa kwa wafanyabiashara hao kupata wateja wakati wote na kujiongezea kipato. Tukiwa katika kibiashara zaidi, tunatupia jicho kwa wafanyabiashara wa masoko hapa nchini na jinsi wanavyofanya biashara.
Asante sana mtazamaji na karibu sana. Naitwa Belinda Semtandi na karibu zaidi katika masuala ya kibiashara zaidi. Tujue ni kampeni yetu EastAfricaTV na redio, na kikubwa tukikuhamasisha mfanya biashara kutangaza na sisi, kutuonyesha biashara yako na kutupa ujuzi na sisi wengine tusiofanya biashara tuweze kufanya biashara. Na mgeni wangu ni Mbaraka Salumu, yeye ni mwenyekiti wa soko la Mapinduzi liko Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Na kikubwa tunaangalia ufanyaji biashara katika masoko. Tunajua jinsi ya kupata wateja katika masoko yanategemea miundombinu, pia yanategemea bidhaa bora, yanategemea lugha nzuri pia, kadha wa kadha. Yuko humu ndani kama mwenyekiti, karibu sana.
Asante.
Na kwa pale Mapinduzi, tukianza na soko lako la Mapinduzi.
Ndio.
Ukiwa sokoni Mapinduzi, mazingira kwanza ni wezeshi ili mnafanya biashara na muweze kupata faida.
Kwa kweli sisi tunashukuru tulipokuwepo mara ya kwanza, si sasa tulipo, kwa sababu kila wakati tunabadilika badilika.
Okay.
Ili uweze kupata wateja katika soko, lazima kwanza miundombinu iwe rafiki. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka mazingira yetu yawe mazuri, hususan na maana katika biashara lazima uwe na eneo la parking kwa ajili ya wateja ili waweze kuingia, waweze kufika katika maeneo kupata bidhaa kwa urahisi. Sasa hapo mara ya awali haikuwa mazingira rafiki sana kwa sababu ya njia zilikuwa zimejifunga funga kila sehemu, lakini kwa sasa ukienda njia zote zimefunguka, watu wamekaa katika mpangilio. Hususan tulikuwa na barabara takriban miaka 30 wafanyabiashara walikuwa wamekaa katika hiyo barabara lakini sasa muda unavyozidi kwenda population ya watu inazidi kuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kutafuta namna gani ya kufanya ili wateja wetu waweze kufika kwa urahisi, kujaribu kuwapanga wafanyabiashara vizuri na wale kwa barabarani kuwaingiza ndani ya soko ili barabara waachie wazi.
Ya soko
Kwa hiyo sasa hivi ukienda barabara iko wazi, tunasubiri tu kupitia halmashauri, tunaomba hiyo waje kutuchongea ili barabara iweze kuzunguka ndani ya soko letu.
iko wazi. Okay. Na kuna masoko mengine ukienda unakuta kama nyakati za mvua hivi, kiukweli kama mteja unahisi bora ununue kuku waliopanga barabarani.
Ndio.
Ukiingia kuna tope, ukiingia yani mrundikano sengine wa takataka. Hii kwa ujumla wake unaweza ukaizungumziaje, na hasa kwa mamlaka husika katika maboresho ya masoko?
Hiyo ni changamoto, na hata juzi nilikuwa najaribu kuzungumza na afisa masoko kutoka manispaa ya Kinondoni, kwa sababu miongoni mwa huduma katika soko, ili upate mazingira kuwa rafiki, lazima upate mazingira ya takataka, namna ya kuweza kuzitoa ndani ya soko, kwa sababu takataka ni corporation ya vitu vingi ndani ya soko. Kuna wenye matunda, kuna mamalishe, kuna wenye kuku. Sasa zile takataka zikikaa tu ndani ya siku mbili, hazimfanyi mteja awe huru akiingia kupata huduma, zinamfanya aondoke haraka, kwa sababu inakuwa mazingira sio rafiki. Lakini hii changamoto ipo kwa sababu manispaa magari mengi hawana sasa hivi, magari mengi ni mabovu ya taka. Kwa hiyo wazoaji wa taka ni wakandarasi wamepewa hizi tenda kwa ajili ya kuzoa takataka, lakini pia magari yao nayo si rafiki sana kulingana na hali halisi ilivyo, na ukichangia eneo wanalopeleka sasa taka kwa wakati wa mvua, magari yao ukimwaga taka na gari imenasa.
Taka. Kinyamwezi na ni mbali,
Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnakaa mpaka wiki. Sasa ukishakuwa takataka wiki tu, hali ya soko inakuwa haipo nzuri, harufu kali sana.
ni harufu,
Kwa hiyo wafanyabiashara wote wanakuelekea sasa wewe mwenyekiti. Mwenyekiti, takataka tunazileta ofisini kwako.
ndo uongozi unapokuwa mchungu hapo.
Sasa na wewe sasa inabidi ujiongeze. Kujiongeza kwake sasa na wewe uende kwenye mamlaka husika. Ama uende manispaa kwa mkurugenzi, kwenye idara ya masoko, uzungumze nao, mwambie jamani, mimi ikiona inanishinda hizi takataka inabidi nizilete, kwa sababu mimi nimepakana na ofisi yao ndogo pale ya jiji. Nitazileta pale kwenu.
Kwa hiyo ukaona sasa wewe kumbe una usafiri wa kutoa pale kupeleka jiji.
Si nitawaambia wafanyabiashara niwaelekezee pale. Sasa nao kwa sababu mimi kikubwa naambia mwenyekiti, Tunaziona gari za kutoa taka zinatoka hapa, zinapita sokoni kwetu, zinakwenda labda Masaki.
Okay.
Kwa nini wasianze na sisi kwanza? Sasa na mimi lile swali na mimi nawapelekea, nawaambia jamani, hali ya soko haiko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kama gari linatoka linaanzia, basi lianzie kwangu.
Okay.
Msomo nalipeleka Masaki kwa sababu mimi pia natoa huduma. Alafu tukishapata mlipuko ndani ya soko tunategemea nini? Kwa hiyo ukiwaeleza
Kwa wafanya tuchukulie wateja wanakimbia kwa kifupi tu.
huwezi yani sitaki kutaja soko fulani ambalo liko jirani na katika hii wilaya ya Kinondoni kulingana na mazingira yake ya kuwa na harufu kali ndani ya soko. Wateja wamepungua. Wamepoteza wateja. Naamini hivyo kwa sababu mimi nazunguka katika masoko kuangalia hali ikoje masoko ya wenzangu. Huwezi ukawa umekaa tu ndani ya soko, umekaa tu, mbona biashara zinaduma? Lazima uwe muda wote unaangalia hali ikoje za kibiashara kwenye masoko ya wenzangu, watu wanaendesha vipi. Kwa hiyo unajua mbona huyu anafeli katika soko lake, anafeli kutokana na nini? Unajua kugundua, unazungumza na mteja, na yeye ni mteja anajifanya wakati unakwenda hapo. Unazungumza naye, nakwambia bwana, mazingira si rafiki. Hainifanyi kunishawishi. Unajua mtu unatakiwa uwe huru.
Yeah.
Unahitaji kununua mchele, unahitaji kununua kuku, lakini unanunua mchele umebana pua.
Kumbe kuna nane.
Huwezi.
Lakini pia kuna siku moja katika zunguka yangu nilipita soko la Tandika.
Ndio.
Huwezi amini, nafika Tandika sokoni, nilikuwa nataka ninunue matunda na fili na viazi. Nimefika pale ilinyesha mvua, huwezi amini, ilibidi tukae kule kule. Wao soko lao ni kuna upande zuri, kuna upande wale wa nje linavuja, yaani kuna maeneo yanavuja.
Ndio.
Ilibidi tukajibanze kule kulikojengwa, lakini huwezi kutoka kwa sababu soko lote imekuwa mto. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna mteja alifikiria kuja, hawezi kuja. Lakini tukirudi kwa upande mwingine sasa, hali ikiwa hiyo, mnafanyaje kupata wateja?
Kwanza hali inakuwa ngumu zaidi kibiashara.
Okay.
Mimi mara nyingi napenda ni base katika soko langu.
Yes, soko lako ni kweli.
Mimi pia nina changamoto ya maji kwa sababu niko katika mtiririko, yani maji yanatoka eneo la juu yanashuka katika njia ambayo njia mimi kwangu kuko chini. Kwa hiyo baadhi ya maji kuna nyumba ambayo imezuia kabisa mfereji ambao unatakiwa maji yapite pale. Kwa hiyo nyumba iko imezuia.
Imezuia.
Sasa maji yanaingia ndani ya soko. Kwa hiyo unakuta sasa kero imekuwa kubwa.
Kubwa.
Na kama watu hawajajipanga vizuri, kama sana biashara za nafaka, wengine wanapata hasara. Kwa hiyo zinaloa.
Zinaloa
Kwa hiyo sio kwa kuvuja juu, maji yanapita chini kwa sababu yanatafuta mwelekeo, yanakwenda wapi?
chini.
Hayana njia. Nimejitahidi sana kulizungumzia hili kwa ajili ya kuomba, unajua kwa sababu kuna nguvu za kawaida unaweza kutumia kwa ajili ya miundombinu ya kuchonga, uyapandishe maji mlima, si kazi ndogo. Kuna eneo linaguswa mtu labda avunjiwe sehemu ya ukuta wake ili maji yapite. Sasa mimi kama mimi, hiyo si mamlaka yangu, sitoweza.
Uwezi. Lakini kwa pale sokoni hamwezi mkainua mkajichangisha mkaweza mkaliinua lile soko kwa kuweka labda kizingiti ambacho kirefu kidogo ili kuweza kuzuia, kwa sababu ni hasara kama mchele ukiloa.
Tunachokifanya, unajua tunakuwa na mikakati ya mwanzo na mikakati ya baadaye.
Okay.
Kwa sasa tupo kwenye maboresho ya kawaida, lakini tunategemea Mungu akipenda tutakuwa na mradi mkubwa zaidi, kwa sababu baadhi ya masoko mengi sasa hivi unayaona yanajengwa kisasa.
Yanaboreshwa.
Lakini mimi kwenye fikra, kwenye uchunguzi niliojaribu kuzunguka kwenye masoko ya wenzangu, sababu hata ukienda Machinga Complex, kwa nini biashara imekuwa chini? Watu wetu hatujazoea kufanya biashara za juu.
Wanapenda chini.
Yaani mtu aende mpaka juu anaona shida sana. Unajua kila kitu na mazoea
Ustaarabu tuliojijengea ni masoko yote yako chini toka enzi na enzi.
yako chini. Kwa hiyo nafikiri unajua chochote unachotaka kukifanya kwanza lazima ufikirie wewe mwenyewe kwanza, uwe na cha kufikiria nini kifanyike.
Kama yule aliyejenga soko la Kariakoo alifikiri vizuri.
Sana. Soko la Kariakoo halina shida. Haya masoko tunasema masoko ya kisasa. Lakini katika masoko ya kisasa tuangalie usasa wetu ukoje. So tunasema unampandisha mtu tu juu. Mtu anataka kununua fungu lake moja, fungu lake mbili, umpandishe gorofa.
Kwa hiyo aliyebuni Kariakoo apewe sifa sana, na inatakiwa masoko yawe vile.
Standard, yani isizidi, yani isizidi kama juu kwa ajili za soko la ofisi za kupangisha miradi mingine, lakini bidhaa still zibaki kwa chini, gorofa ya chini underground ile ya kwanza hapa.
Hayo ndo masoko ya Kiafrika.
Kwa hiyo hapo itakuwa imekaa vizuri sana. Na mimi nafikiri sana hilo, yani najaribu kukaa na wanachama wetu tuweze kuzungumza, tutafute wataalam tuje tu namna gani ya kuchora soko letu.
Lakini kiukweli pamoja na hizo zote mnauza. Tukiwa tunamalizia.
Sisi tunauza, si kama biashara yetu mbaya sana, hapana. Nashukuru kwamba Wateja bwana, sisi soko letu ni kubwa bwana, linalisha katika masoko makubwa ya Dar es Salaam Soko la Mapinduzi bwana linalisha bwana.
La Mapinduzi lipo. Oh, okay.
Tunashukuru.
Mimi nikushukuru sana kwa kufika na asante sana, wasalimie Mapinduzi.
Asante sana.
Matunda mengi mwaweka barabarani huku na mmetega pale hospitali njia, watu wanaenda Msisiri huku na Mwananyamala.
Matunda ndio unasema mbele.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Asante mtazamaji, ni katika kuangalia tu katika ufanyaji biashara katika masoko tumepata kujua hali halisi ikoje na maboresho zaidi yakifanyika, tunajua watu watafanya biashara zaidi. Hata tunapozungumza vijana waende kuwekeza katika masoko wakafanye tafiti mbalimbali, basi itakuwa inawezekana kwa uzuri kabisa. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.